Potifa anamguza amuweke katika hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. So God, Joseph had favor in the pit, in Potiphar's house, in prison and in the palace. Alikuwa na nini? Na kibali. Katika hizo sehemu zote tunaona kwamba alikuwa katika kibali, na ndio sababu nataka nikuambie kwamba favor does not change your location immediately. Unasikia vizuri?
Amen.
Unaweza wekwa mahali kibali hakitakubadilisha katika hapo mahali kwa haraka. Haleluya. Unaweza kaa pale uonekane ni kama unateseka. Haleluya. Ni kama unapitia machungu, lakini unapokuwa na kibali cha Mungu kitakuondoa mahali pale. So kile ninajaribu kusema ni kwamba tunapojifundisha kutokana na mambo ya Yusufu ni kwamba kibali cha Mungu, the favor does not change your location immediately.
Where you are located.
Haitakubadilisha kwa haraka. Utakaa tu pale, utaanza maybe hata katika hali ya kutojielewa, lakini unapokuwa na kibali itaweza kuondoa mahali pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So it changes your influence wherever you are.
Amen.
Kibali huwa inabadilisha vile inaguzaguza vitu, your influence inabadilisha.
Amen.
Hiyo ndiyo kibali